Wanaweza kuja hapa wanipore. Ai. Nimechoka kabisa. Ngeni hivi msinikonjolee.
Mambo vipi? Sasa mpenzi wangu, naomba taabu isifanye tukatengana, sawa? Leo tunaenda kumuona mzee anaitwa Mzee Kiatu. Sawa mpenzi wangu? Naomba usiwaambie kwamba leo hatujakula kitu nyumbani.
Ah, siwezi waambia.
Naomba usiwaambie mpenzi wangu, haki ya Mungu una rangi ya dhahabu.
Kweli.
Yaani haki ya Mungu mtoto mweupe, unapendeza. Hata sijui waume wenza watasemaje leo. Unaona kama umeolewa na kamzee fukara fukara, hana lolote. Songareni. Kile simwandi mpenzi wangu. Kuna mheshimiwa anaitwa Wavinya Ndeti. Leo lazima tumbishie kwa maana huyo ndio kioo chetu. Tumesimama kwa jua tunamchagua mheshimiwa, najua tukifika kwake taabu imeisha. Sawa mpenzi wangu? I love you haki ya Mungu. Mtoto nakulafu. Hey. Hey. Hey, Mzee Kiatu. Mzee Kiatu. Mzee Kiatu.
Eh.
Mambo vipi mwanangu?
Aja, kwani umekuja?
Nimekutembelea bwana rafiki yangu, twende tukaone mheshimiwa Wavinya Ndeti.
Nilikuwa najua utakuja huku kwangu peke yako.
We. Hai, nimekuja na my dear, my love, my love, my love, mtoto mzuri.
Huyu ni nani? Oh. Mambo.
Naomba usimshike sana, ehe.
Sishiki sana.
Okay.
Karibu.
Naona uko na viti ya wageni.
Hata nilikuwa nimepakulia mtoto chakula.
Ehe, ulikuwa umepakulia mtoto chakula eh?
Nilikuwa nimetulia tulia.
Kaa mpenzi wangu, kaa mpenzi wangu, I love you.
Asante.
Naomba waume wenza wasije akakudoya doya hawa.
Wewe kalia hapa, nitakalia kangunia tu.
Wewe kalia kagunia hapa.
Haina shida.
Na kama mtoto simleta hapa karibu basi.
Acha akule, anakula.
Ehe.
Toto uendelee na kukula.
We. Sasa mzee Kiatu. Kama sisi unavyotuona, mimi na mpenzi wangu, my dear, rangi ya dhahabu.
Si ndio?
Leo tumekuja kama wasanii chipukizi. Tukutembelee mzee Kiatu.
Basi.
Angalia mazingira tunayoishi, ni mazingira mabofu mno.
Hai.
Tunataka twende tukaone mheshimiwa Wavinya Ndeti.
Wewe.
Mama mwenye busara, mama mwenye heshima, mama mwenye anasainiwa wasanii.
Hai.
Sasa leo ndio nimekuja manangu, tukafikiria kwamba tunataka twende tukamuone.
Kwanza nakwambia hata mimi nilikuwa na hiyo wazo.
Ehe.
Naona huyu mama mheshimiwa.
Naomba nishike huko my dear. Ehe.
Unaona
Yes, yes, yes.
mheshimiwa Wavinya Ndeti.
Yes.
Yaani underground.
Ehe.
Yaani anajua sana. Hiyo kama sisi atatusaidia.
Ndio manake.
Unataka tuende?
Nataka tuende kwanza, angalia mazingara tunaishi, mazingara za ajabu ajabu. Angalia wasanii, tunaenda kwa mguu, hatuna hata baisikeli, hatuna hata kamera. Maanangu inakuwa maisha magumu. Sasa leo nataka tuondoke, twende tukamuone mheshimiwa Wavinya Ndeti. Na mimi niko na hakika ya kwamba tukiingia tu ofisini mwake pa, manangu tunatoka na gari.
Enyewe huyo ni mama.
Huyo mama anajua maisha ya wanadamu, anajua maasla. Maasla ni kusema nini? Mama ana roho safi mwanangu.
Asikiaye uchungu ya mtoto ni mama.
Ehe. Nakuaminia mwanangu.
Haki.
Sasa umeamuaje msanii mwenzangu?
Mimi nimeamua tujikaze tuende tumuone na tena huyo ni mama mwenye ana maringo.
Twende tukamuone. Twende tukamuone. Ehe.
Ana maringo hata.
Ndio manake.
Yaani ile maisha tunaishi ataenda kuelewa. Hata tutapata milango kama security ashasema fungulieni, hao ni watu wangu waingie.
Ndio hiyo.
Mimi tangu nilimuona katika hata masiasa zake akipiga, mimi sijaona akiringa.
Ehe. Ndio manake.
Huyu hata ni mtu tunaweza kuja hapa tukae chini na tukule na yeye.
Sasa leo ndio mzee Kiatu, twende tukamuone mama.
Ai, sasa twendeni. Ile iko tunaenda.
Twende tukamuone mama.
Na ni saa hii.
Nani saa hii?
Ni saa hii.
Okay, okay. Sasa twende tukamuone mama.
Twendeni.
Twendeni.